Musingu yaizima Kakamega mashindano ya kaunti yakingowa nanga rasmi katika uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Bungoma. Striker Billy anakurunzi viwanjani.
Ni Green Commandos, mechi inakwenda kupigwa hapa.
Walitangulia kufunga goli Kakamega dakika 7 tu baada ya mechi kuanza, Musingu iliyodhihirisha tajriba kubwa kwenye mechi hiyo ikisawazisha na kuongeza goli kufanya mambo 2-1 mechi ilipotamatika.
Sikiliza hatari kule. Goli safi hapa, the Green Commandos of Kakamega wanapiga goli safi hapa.
Mkufunzi wa Musingu Brandon Mwinamo amekisifia kikosi chake cha mwaka huu na kusisitiza kwamba ameyafanya marekebisho ya makosa ya mwaka jana, akilenga kufika kiwango kikubwa zaidi ya michuano hiyo mwaka huu.
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu hizi ni timu zote zangu. Mimi mwenyewe mwanafunzi nilisoma Kakamega High School, nimetoka coach Kakamega High, so all the teams ni zangu. Yeah, so sikuwa na ubaya ama nini, ni game kiisha sawa, lakini tumepata ushindi. Ground haikuwa mzuri sana kwa sababu ni ngumu kidogo, you can't control the ball, but vijana walijaribu vile wanaweza, wakacheza mchezo mzuri na wamepata ushindi. So mimi ni kuambia tu we prepare for the next match. Tujipange vizuri, tupange vijana tuwasaik, tuone game inayofuata next.
Baada ya kupoteza mechi hiyo, mkufunzi wa Kakamega Hesbon Nyabinji anasema kikosi chake kitarekebisha makosa, akiahidi kuvuma kwenye mechi zijazo.
Kutoka kitambo hata sisi tucheza Green Commandos, kama Musingu na Kakamega High School ni kama Gor Mahia na FC. Hiyo ni kama derby. So ukiangalia fans, kila mtu anajua timu yetu haiwezi shindwa na timu yetu lazima ishinde. So maybe waliangalia wakaona maybe kutakuwa na fujo kidogo, but si mbaya. Wametuleta huku mapema kwa sababu regionals ziko huku, tuzoee huku mapema. Hiyo ndio kitu muhimu. Sisi tunashukuru kwa hizi timu zote mbili, but muhimu ni kufocus kwa the next game. Hiyo ndio hiyo ya Chebiusi. Na ni kesho imekuwa kwa transition kutoka kwa corona. Ukiangalia corona hatuku scout na hatuku recruit good players. Na corona ilitukula pia, principal alikuwa pia haku recruit players, enough players, but saa hii tumejaribu kurecruit. Ukiangalia hii timu imecheza saa hii only one form 4, hiyo captain Calvin ndio kwa form 4.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya kitaifa ya Kakamega anaamini kwamba kikosi chake bado kitang'aa kwenye mashindano ya mwaka huu licha ya kuwapoteza wachezaji 9 waliojiunga na Musingu, akisisitiza kwamba usajili waliofanya mapema mwaka huu uliwapa wachezaji wa kufana.
Wanafunzi wetu 9 walichukuliwa na shule maazimu wetu wa jadi ambao wamecheza hata siku ya leo uwanja huu. Lakini kujibu swali lako ni kwamba tulianza kufanya recruitment kuanzia hapo mwanzo, kuwatafuta wachezaji na wale ambao wamekuja kidato cha kwanza na wawili watatu kutoka kwa shule zingine, na kwa sasa na uhakika ya kwamba tumejipanga vilivyo. Tuna matumaini ya kwamba vile nilivyosema hapo awali, wakifuata masharti na waelekezi wa coaches na team leaders, matumaini yapo. Kikosi ambacho tuko nacho ni kikosi kichanga kidogo. Wanafunzi hao wengi ni wa kidato cha kwanza na cha pili. Tumejipanga vilivyo kwa sababu tulianza mazoezi yetu mapema mwaka uliopita mwezi wa 10, na kufikia wakati huu najua kwamba wanafunzi hao wakitulia, wakifuata masharti ya coaches, tuna matumaini makubwa ya kwamba tutafika kileleni.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Musingu amesisitiza umuhimu wa kubaini talanta shuleni, akisema kwamba wengi wa wanafunzi walioshiriki mashindano ya leo na waliojumuishwa kwenye kikosi chake mwaka huu wamebaini talanta na kukubali kuifanyia kazi kwa manufaa yao ya kibinafsi.
Kati ya wale ambao tulichukua, they are doing well, kwa sababu hata kwa mechi kijana mweupe mwenye amekuwa na shati namba 14, huyo ni form 1 ambayo tu recruit kwa mwaka huu. Pia tuko kwa hiyo kikundi, tuko na kijana ambaye ni Kenyan goalkeeper namba under 15, pia ako kwa substitute ya team. Kwa hivyo tumejiandaa, tuko na kikosi ya kutosha. Sio kwa mwaka huu peke yake, kwa miaka 4 ijayo.
Nedi Kutsuru anayefanya kazi katika afisi ya waziri wa michezo Ababu Namwamba Ameyasifia mashindano ya shule za upili anayotaja kuchangia ufanisi wa vikosi vya taifa.
Hizi high school games zimekuwa very key, zimeplay a key role in feeding our national teams. Sababu unapata most of the players who are talented, very young, who are ready to be nurtured, wanatoka katika hizi secondary school games ambazo tumeziona leo, ambazo bado tunaenda kuziona na tunafurahi sana. Hata ukiangalia national team, ukiangalia the junior starlets, wachezaji wengi ni wachanga, they are very young, they are from these secondary schools in Kenya. Na ninafurahi sana, lakini ningependa ku-urge wale leaders ambao wanapanga hii maneno, wache wape all the schools equal opportunities.
Mabingwa wa kaunti ya Kakamega Musingu wameanza kwa vishindo mechi yao ya kwanza japo katika kaunti jirani ya Bungoma. Je, wataendeleza ugwiji huo hadi katika mashindano ya fainali? Kutoka katika shule ya upili ya Bungoma, nikiripotia West TV Kurunzi Viwanjani, naitwa Billy Gabriel Palinyang ama ukipenda Striker Billy.